Bado hamjasema na mtasema, yaani mpaka mseme.
Yo, mambo vipi na kweje bwana, leo nimekuletea video kadhaa kutoka kwenye mtandao wa TikTok kule. I say hata baada ya rais wa Kenya ku apologize, Wakenya ni kina nani wanasema turudi nyuma na sisi msamaha tutambui hadi Tanzania wenyewe wa apologize.
Mama yangu, game over.
Hebu tizama hizi video.
Mama yangu, game over.
President wenyu ana apologize ya tu wa Tanzania hivyo tu. Alafu anasema we, ati we apologize.
Our neighbors from Tanzania, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything.
Wewe na nani? We na sisi tushapanga hadi kwenda kucolonize Tanzania, yeye anasema ati we. Tunaenda kucolonize hiyo Tanzania tukaanze kuishi huko, tumwachie Kenya.
The president has said, we are sorry. We are sorry. And Kenyans are not having it. Kenyans are not having it. Kenyans said, speak for yourself, Mr. President, because we are not sorry. Things are getting serious.
Chamani hapa. Mama Suluhu, nataka apologize na wabunge wako wote. Mimi hiyo kitu ya sasa Kenya na nyinyi, mimi nitaenda kwa bunge na niongelesha hao wabunge wa Kenya. Wanipatie nafasi ni kuaddress kama Mkenya, Mkenya halisi. We mali imefika, naona sasa wewe sisi hatupanguigwi na tutawapanga. Nilisema niletea wanajeshi wako ni warushe, mimi kwanza ni one man army. Nisimame nao hapa na manga. Mimi siwaogopi na siwabembelezi.
Bado hamjasema na mtasema, yaani mpaka mseme, yaani hapo bado.
Najua Tanzania ilivyo. Mademu wakali katika Kenya na Tanzania. Which one is better? I need to know. Drop your comment.
Unajua Tanzania wakiongea kizungu wanajiona wasomi sana. Hawajui ni lugha ya walevi huku Kenya. Waambieni useless.
Bado hamjasema na mtasema, yaani mpaka mseme, yaani hapo bado.
Kuliletwa mojinga Ekemonda.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
We, lakini si Kenyans kuna magenius. Yaani mna withdraw pesa Banki Kuu ya Tanzania na mnatuma kwa orphanage. Ba nimesikia hapana, ati hizo ni kurudisha zile tumekuwa tukipewa viwete wao Nairobi. Guy, Kenyans. Simkuwe na utu.
To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, we want to build the relationship that will make our country great and will take us forward. And to each and every one of us.
Like it, I don't need a reason.
Yaani hii vita ya Kenyan Gen Z na Tanzania imepea mpaka one term break. Sasa najua wako pahali holiday ana enjoy tu akichekelea Suluhu sababu hii fight hana solution. Noma, Kenyan salute.
Suluhu kichwa mbaya, Suluhu kichwa mbaya, Suluhu kichwa mbaya.
Mbona Watanzania wanatudharau? Hadi unaona tupita na akili. Na tena siasa. Kwani nini wako nayo?
Alafu hilo hata si la kustajabisha. Wanasema wana regret sana Kumwachilia Martha Karua.
Kufanya nini? Wanataka kumfanya nini?
Walikuwa mlime.